Kaskazini, mashariki, kusini na magharibi, pande zote kusanya, weka ghalani. Baadaye wakitoka, wewe una hazina, unaanza kuuza. Haleluya! Wana wa Mungu tunakusanya, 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 tunaweka ghalani. Amen. Utafuteni kwanza ufalme wake. Kinachotakiwa hapa ni ufalme wa Mungu peke yake, sio kitu kingine. Ukishamshika Mungu katika roho na kweli, hakuna kitu kitakusumbua. Hakuna ugonjwa utakuingia. Hutakufa, utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Kristo Yesu aliyekufa msalabani na siku ya tatu akafufuka kwa ushindi. Ndio maana tuko hapa. Sehemu nyingine ukienda watu wana mabarakoa kila mahali, wana masanitizer kila mahali. Mtu ukikohoa tu watu wanakimbia wote. Hizo ni hila za adui shetani. Haleluya. Mimi na wewe nitakuwa ukisikia hivyo unacheka, unasonga mbele. Unasema haleluya, mimi ni mwana wa Mungu, sitishwi na kitu chochote. Kuna nyakati zinakuja ambazo hutampata baba akakuombea, hutampata mama akakuombea. Inabidi usimame mwenyewe kwa miguu yako. Kwa maana hiyo utafanyaje? Utakubali kuangamia? Usikubali mwana Mispa. Hata wewe mgeni uliyekuja leo, usikubali kuangamia. Usikubali kutishwa na vitisho vya mwovu adui shetani. Simamia imani yako. Haleluya. Msiyumbishwe kama matawi. Kaa strong kama Yesu Kristo. Alishinda mbinguni, akashinda duniani, akashinda na kuzimu. Kote akamgaragaza adui shetani na magonjwa yake na makorokoro yake na shida zake kule. Amen. Utafuteni kwanza. Shida unatafuta jirani. Achana na jirani, hakusaidii. Achana na wapambe wengi, hawakusaidii nakwambia. Shida tumekuwa washabiki, washabiki kama washabiki wa Simba na Yanga. Tumekuwa washabiki mbalimbali wa watu fulani fulani. Achana na mashabiki. Wewe simama, jaribu kusimama mwenyewe kwa imani yako mwenyewe na Mungu wako aliyekuumba. Muombe yeye, mtegemee yeye. Amen. Atakuvusha salama. Atawavusha na watoto wetu na kizazi chetu salama. Sisi tutakuwa washindi, maana sisi ni washindi. Usiogope lolote. Hata kama unashinda njaa, usiogope. Mwambie Yesu asante kwa kuwa ni chakula cha uzima. Shukuru. Amen. Mara nyingi pia hatuna shukrani. Kila mahali tukipita unakuta mtu analalamika. Sasa unakuta mtu analalamika kushinda mpagani. Sasa kama wewe unalalamika hivyo, mpagani atalalamikaje? Haleluya. Hebu tujitahidi sisi wana wa Mungu kukaa katika nyumba ya baba yetu. Haleluya. Kaa kwa furaha na amani. Kaa kwa upendo. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Watu hawana upendo. Watu wananong'ona maneno mengi mengi mengi. Achana na hayo, yatakuangusha. Hutaiona mbingu. Mimi nakwambia simamia imani yako. Utafute kwanza ufalme wa Mungu. Ukimtanguliza Mungu, asubuhi ukiamka ukasali, usiku ukaenda ukasali, mchana ukasali. Unapoona gumu unasema Mungu ninakushukuru kwa wema na fadhili zako. Unashangaa njia inatokea. Haleluya. Haleluya. Wakati ule wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu, Mwalimu, tunaomba waruhusu watu wako waende mjini wakajitafutia nini? Chakula. Yesu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, Mwalimu, unaona umati wote huu, kuna kitu cha kuwapa hapa? Hapa hakuna kitu chochote. Kuna mama mmoja ana mikate mingapi? Na samaki wangapi? Akasema leteni hapa. Akaletewa Yesu. Ulisikia akiomba? Ulisikia akisema Baba, tunakuomba wewe ushushe? Alisema Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ndiye unayetupa chakula cha nini? Cha uzima. Akasema amen. Mikate ikaporomoka ilikoporomoka ya kutosha. Watu 5,000 wanaume, watoto na wanawake hawajahesabiwa hapo. Samaki zikajaa, wakala wakashiba wakasaza. Haleluya. Na wewe ni mwana.
Na kweli inakuwa hivyo na zaidi. Amen. Shida unahangaika mno. Shida ni mahangaiko mengi jamani. Ukiangalia watu wamehangaika, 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 wamehangaika. Mwisho wa siku wameacha kila kitu, wameondoka na mbingu wanaikosa.